Wewe unaujua huu mradi?
Ndio.
Unashiriki kuusimamia
Ndio.
kila siku?
Kila siku.
Hebu sema tumefikia hatua gani? Tulipokea fedha mwezi gani mwaka jana?
Mimi nakumbuka kuanza mradi
Haya, tulianza mwezi gani?
mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza mwaka jana.
Ndio. Mwaka huu. Mwezi wa kwanza mwaka huu 23 mwaka huu.
Hii ni 2023. Kwa hiyo mmeanza mwezi wa kwanza mwaka huu.
Ndio.
Na hii mkurugenzi, fedha iliingia mwezi gani?
Mwezi wa 10.
Mwezi wa 10. Kwa hiyo wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza ndio umeanza kutekeleza. Kwa hiyo bado bwana, ya ule ugomvi wangu na nyewe upo hapo hapo. Haya, hebu sema tumefikia hatua gani? Unataka kuyasoma hayo ama unieleze?
Naweza nikaeleza hata nisiposoma kwa sababu
Ningependa zaidi ueleze kuliko kusoma.
sawa. Mpaka sasa hivi
Mmepokea shilingi ngapi?
tumepokea shilingi milioni 74
Ambazo ziko wapi?
ambazo ziko kwenye akaunti ya halmashauri.
Mmeshatumia ngapi?
Milioni 25.
Milioni 25 mpaka hatua hiyo.
Ndio. Wakati huo manake fundi ndo bado tu hajapokea pesa, ndio maana
Vifaa vyote mmeshanunua?
vimeshanunuliwa viko store, lakini baadhi bado.
Store iko wapi? Store iko wapi?
Iko hapa tu pembeni.
Kwa hiyo mmenunua nini na nini?
Tuna simenti, nondo
Simenti kwa ajili ya plasta, kwa ajili ya lip,
ya kuanzia ujenzi mpaka kumaliza.
mpaka lip iko yote iko tayari.
Ndio. Iko tayari.
Mabati
Mabati bado hayajafika.
bado hayajafika.
Ndio.
Yananunuliwa wapi?
Ilionekana kwamba upatikanaji wake hadi kiwandani. Kwa hiyo
Nataraji kumaliza lini mradi?
ni mwezi wa 3.
Mwezi wa 3. Mafundi, tuna fundi kiongozi.
Yupo
Yuko wapi fundi kiongozi? Fundi, unatukabidhi lini jengo letu?
Naam. Hii jengo nitakabidhi tarehe 30 mwezi wa 3.
Mwezi gani? Tarehe 30. Likiwa limekamilika kila kitu.
Kila kitu jumla na rangi.
Rangi, nini na kila kitu.
Jumla kabisa pamoja na vigae.
Pamoja na vigae chini.
Labda Mheshimiwa Waziri nieleze, shule hii kumekuwa na kilio kikubwa sana kwenye vikao vya halmashauri na ndio chanzo cha kuijua mimi. Mheshimiwa Diwani amekuwa akilalamika mara kwa mara, watoto wanatembea umbali zaidi ya kilomita 7.
Kwa sababu mnahudhuria.
Sasa ukichukua umri wa miaka 6, miaka 7 anatembea umbali wa kilomita 7, ni kitu ambacho sio maono ya Mheshimiwa Rais.
Kabisa.
Ndio maana nikakushauri kwamba kwa sababu iko njiani tupitie, angalau unaweza ukaona na ukashauri kama serikali kwamba nini kifanyike. Wako watoto wengi. Sema tumekuja tu kipindi ambacho nadhani wameshaondoka.
Wameshaondoka. Wako madarasani wengine. Lakini wameniambia kuna watoto 1400.
1435.
1400. Madarasa yako 6. Hapana. Kwa hiyo nilikuwa nadhani hapa kwa kweli TASAF OPEC 2 jamani, hebu tuongeze.
Labda niseme sawa, tutajadiliana na halmashauri ya wilaya.
Mjadiliane na halmashauri. Mkurugenzi, ili ni maagizo yangu katika majadiliano msilete ukinzani. Jambo la kwanza letu leta hapa ni mwenyekiti wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi. Hapa nadhani tuongeze angalau kwa uwezo wetu mawili tena kama hapa. Na tukishaongeza sisi kupitia TASAF, mkurugenzi, hamna sababu ya kutafuta tena uwezo wa kuongeza mengine. Sasa hili nakuachia Mheshimiwa DC, angalieni kwenye on source, lakini kwenye program. Mimi nitajitahidi, nitaipeleka ujumbe, lakini sijui kwa sababu ni wizara nyingine. Siwezi kujua mambo yaliyoko kwenye hizo wizara nyingine yakoje, TAMISEMI, Wizara ya Elimu, P4R, sijui nini, unajua tuna miradi mingi. Lakini kwetu TASAF ngoja tujaribu kuongeza hayo mawili. Alafu kama tukiweza kuelewana nitapeleka ujumbe kwa waziri wa TAMISEMI na waziri wa elimu. Kama tukiweza basi na wenyewe wakiona wana uwezo watuongezee. Lakini halmashauri na wananchi mnaweza kuanza nyingine. Watoto 1400 kwa madarasa 6. Hapana. Wala haieleweki. Kwa hiyo hebu ngoja tuachieni, kwa sababu advantage ya OPEC 2 tuna uwezo wa kujadiliana, na nimesema pale tunaongeza miradi 10. Ngoja tuje tushauriane nini cha kufanya. Pale tunataka kuongeza nyumba za kulaza wagonjwa Wanawake na wanaume, mmeona commitment tumeitoa hapa tena. Kwa kweli kwa kazi hii na shida hii kubwa, nadhani tukiweza tena kuweka mbili hapa, sisi Ofisi ya Rais Management ya Watumishi wa Umma tutakuwa tumefanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nguvu zetu. Lakini sasa itabidi labda tuzungumze na wenzetu wengine ambao wanaweza kuwa na uwezo wa namna moja ama nyingine. Lakini mimi nadhani ni lazima pia tuwashukuru TASAF kwa kuongeza madarasa haya mawili. Kwa kweli lazima tuwashukuru sana. Vinginevyo haya mawili ukijumlisha sita sasa yatakuwa 8. Kwa hiyo tukiweka tena mawili yatakuwa 10.
Ongeza yako mawili yatakuwa 10.
Yakishakuwa 10 tayari itakuwa ni kitu fulani.
Unaanza kutembea